Barabara mtazamaji wa televisheni La Voix d'Uvira TV, karibu kuweza kujiunga nasi katika taarifa zetu za habari kwa siku ya leo, ikiwa leo ni tariki 31 mwezi wa 8 mwaka 2025, tukiwa Uvira ni kupitia televisheni yako La Voix d'Uvira TV. Unapokuwa kabisa na maoni usikose kutuandikia kupitia televisheni yetu kupitia nambari yetu 0994470193, 099 447093. Pia tunapata nafasi ya kushukuru wale wote kabisa ambao wanaendelea kujiabone kwenye channel yetu ya La Voix d'Uvira TV kwa kupata taarifa zetu za habari za kila leo, na pia ambao wanaendelea kupartager na kushare pia kulike kupitia makomenti zenu ambazo kila leo mnaendelea kutufanyizia. Kwa hiyo basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na aendelee kuwabariki. Mimi ni mtangazaji wako Janvier Emmanuel Kaluya, karibu kuweza kujiunga nasi katika siku ya leo. Katika siku ya leo, mtazamaji wa televisheni yako La Voix d'Uvira TV, tunapata nafasi kabisa ya kuweza kuzungumzia kuhusu hali kwa sasa ya usalama ambayo tayari yaonekana pale maeneo ya Minembwe. Ni tangu hiyo jana kabisa wazalendo wameonekana kubana uwanja wa ndege pale maeneo ya Minembwe baada tu ya mapambano ya wiki moja, na kwa sasa kabisa M23 imepata kichapo na kuweza kutimuka. Wazalendo FARDC kwa sasa wanaonekana pale maeneo ya Minembwe. Kwa hiyo basi mtazamaji, utapata nafasi ya kuweza kujua tayari namna gani hali ya vita hiyo inaendelea na kwa sasa hali ya usalama inaendelea huko namna gani. Kwa hiyo basi ikiwa unaendelea kuwa pamoja nasi, ni kujuze kuwa tutazungumza kuhusu waasi wa M23 tayari wameonekana kabisa kupata kichapo huko Mikenge na kuonekana kuwa pale maeneo ya Minembwe waliweza kukimbia na tayari uwanja wa ndege tayari uko mikononi mwa jeshi la wazalendo, yuko mikononi mwa wazalendo. Kwa hiyo basi jambo la kushukuru kwa wasikilizaji pia watazamaji wa televisheni yetu La Voix d'Uvira TV ambao kila leo wanapata nafasi ya kutuandikia na kuzungumza kuhusu hali hiyo ya usalama mdogo ambao inaendelea kujiri maeneo ya Minembwe. Kwa hiyo basi ikiwa kwa pamoja nasi nikutakie kabisa kuweza kujiunga nasi na kujua kile ambacho kinachoendelea. Kwa sasa yaonekana kuwa kumrazi kwa sasa pale maeneo ya Bukavu waasi wa M23 tayari wameonekana wadogo kabisa, kwa sababu licha kwa changamoto ambazo vita vinaendelea kuzuka kwa milimani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, milima ya nyanja za juu na nyanja za kati, kwa sasa waonekana kuwa pale maeneo ya Bukavu M23 wamekuwa wadogo kabisa, na ambao wengi waliweza kujifrekante na kuweza kutumwa huko milimani wakati walikwenda kuchukua kamanda wao au gavana wao ambaye alitaidi kutoka Minembwe na kufika pale Bukavu, lakini habari tunazo zasemekana kuwa aliweza kuzuiliwa. Bwana Gadi Mukiza alizuiliwa kabisa na wazalendo, milio ya risasi iliweza kurindima baada tu ya kuonekana kuwa amepenyeza na kuingia kwenye Foret Equatorial, na huko ndiko kwa sasa anapatikana, lakini njia mpaka sasa kabisa yaonekana kuzuiliwa na wazalendo wamelapa kabisa, wameapa katukatu kutoweza kumupatia njia. Kwa hiyo ndiyo mambo ambayo tutakayozungumza kwa siku ya leo, mtazamaji wangu wa television La Voix d'Uvira TV ambayo anaendelea kuwa pamoja nasi, nikwambie kwamba nakupenda sana, pia nashukuru sana kwa comment zenu ambazo kila leo mnaendelea kutuandikia kupitia televisheni yako La Voix d'Uvira TV. Kwa sasa tunaanza moja kwa moja katika habari zetu za siku ya leo. Hali kwa sasa ya Minembwe inaonekana kuwa kabisa inaendelea kuonekana kuwa nzuri baada tu ya vijana wazalendo kuweza kuingia kwenye uwanja wa ndege baada ya mapambano tu ambayo iliweza kuripotiwa hiyo jana. Ni kujuza kuwa Minembwe tayari ilikuwa ishakumbwa na ghasia, kwa sababu ukiangalia katika mambo ya uchumi, mambo ya chakula, mambo ya sabuni, mambo ya chumvi, ilionekana kuwa kabisa imepanda kiwango kikubwa sana, kwa sababu habari ambazo tulizozipata pia kupitia mawasiliano ambayo tulizungumza na wakazi wa pale Minembwe walionyesha kuwa wako katika hali mbaya, wanaishi katika hali ya mateso, na wakithibitisha kuwa tije moja kabisa ya sabuni iliweza kupanda kabisa mpaka kwenye 10,000. Unaona kwamba tishe toke ku 3500 na moja kwa moja ende kwa 10,000. Wakaaji walikuwa washakuwa katika hatari. Vere ya chumvi 2000 francs congolais, na chakula zingine zote ambazo zilionekana kuwa zinatoka Uvira, zinatoka Baraka, zinatoka wapi, hazikuwa zinaingia na zile za kutoka Misisi, kwa sababu kulikuwa kabisa siku za kutosha ambapo wakaji hao waliendelea kusumbuliwa licha kuwa Pale kwenye uwanja wa Minembwe, pale kwenye uwanja wa Minembwe ambapo kabisa mnajua ndio kulikuwa kunakuwa renforcement ya kurenforcer wale wa Twirwaneho Gumino na pia wa Android ambao walikuwa na renforcer kila siku, unakuta mamisadi natoka nje na wanapata wa mercenaires ambao walikuwa wanaingia kila wakati wakija huko na kuendelea kuhatarisha maisha ya raia. Kwa hiyo basi tulijaribu kabisa kumtafuta Bwana Nambamba akiwa ni msemaji kupitia Bwana Ngoma Nzito bila mafanikio kabisa network, kwa sababu ametueleza kuwa maeneo ya pale Minembwe hakuna kabisa umeme, simu mara kwa mara zinakuwa zinasumbuka kwa kupata umeme, lakini tuna imani kwamba tutampata na kupitia televisheni yako La Voix d'Uvira TV mtakwenda kusikia sauti yake. Kwa hiyo nini hasa ambayo inafuata baada ya tu ya wazalendo kushambulia pale mji wa Minembwe? Tayari M23 imetoa tangazo na kusema kwamba jeshi la taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo halikuheshimisha mikataba kabisa ya CCLF kwa sababu zaidi ya ndugu zao tayari wameanza kuvamiwa na wengine wanauliwa na vijiji vingine vinaendelea kuchukuliwa. Tukujuza kuwa kuna vijiji vingi sana ambavyo tayari vilikuwa vimeshachukuliwa na waasi wa M23 Android Twirwaneho ambao kabisa wanapatikana kwenye nyanja za juu na nyanja za kati ambao walikuwa wameshamiliki sehemu mbalimbali, lakini kupitia mapambano ambayo kabisa ilipotiwa muda wa wiki nzima, yaonekana kuwa wazalendo na FARDC tayari wamekuwa kabisa na vijiji vingine vingi sana ambavyo tayari vimekombolewa kutoka kwa waasi wa M23. Kwa hiyo basi, mtazamaji wa television La Voix d'Uvira TV, ni kushukuru kabisa wewe ambaye kila leo unaendelea ku like, unaendelea kushare, unaendelea kucomment na unaendelea kujiabone kabisa kupitia channel yetu ya La Voix d'Uvira TV. Pia wale ambao wanaendelea kutuandikia kupitia nambari yetu ya 099 4470 193, tupate nao pia nafasi ya kwenda kuwashukuru. Ninavyozungumza, ukubali usikubali kabisa, uwanja wa ndege wa pale Minembwe uko mikononi mwa wazalendo na jeshi la FARDC. Kwa hiyo basi, nini hasa ambayo raia wamezungumuza tu baada tu ya kuonekana kuwa tayari wanadhibiti mji ya pale Minembwe? Ni kujuza kuwa Minembwe kunakuwa na uwanja ambao unakuwa na renforcer kila leo, kunakuwa na uwanja ambao una renforçaka kila leo wale waasi ambao wanakuwa wanapatikana maeneo hayo, wakina Android, Twirwaneho, Red Tabara ambao wanachanga kwa pamoja nguvu na M23 pamoja wanakuwa wanachanga nguvu na kunakuwa na misaada ambayo inatoka nje, kwa sababu kunakuwa na maavyo ambazo zinapanda zinashuka, na hizo ndio zilikuwa zinawapatia nguvu. Sasa kwa leo wakati tayari Minembwe imekamatwa, sidhani kama watakuwa tena na nguvu sana zaidi, kwa sababu wanaonekana mweta ya faiblesse, na kuna habari ambazo zinaonekana kuwa huenda waanze manegociation na kuangalia namna gani wanaweza wakazungumza ili kwamba waweze kukomboa ndugu zao. Lakini kujuza kuwa baada tu ya wazalendo kuwasili pale maeneo ya Minembwe hawagusi mtu, licha kuwa kuna kabila ya Wanyamulenge ambao wanapatikana huko, lakini wanakuwa kabisa wanafanya kazi zao kama kawaida. Na leo kuna wale ambao walikuwa kanisani, wazalendo hawagusi mtu, ndivyo habari zetu zilikwenda kueleza. Na habari za pale Bukavu, habari za pale Bukavu zasema kwamba tayari pale maeneo ya Ngomo, ukiangalia Ngomo Nyangezi na pale Bukavu, wazalendo wanaonekana kuwa wadogo kabisa, kwa sababu yaonekana kuwa ni nafasi moja moja ndio ambapo unashuhudia wazalendo, nafasi moja moja ndio napata nafasi ya kushuhudia M23, kwa sababu yawezekana kuwa wote walikuwa concentré na kwenda kuangalia namna gani wanaweza wakapitisha Gadi Mukiza ambaye alikuwa Minembwe na kwa sasa ambapo anakosa njia ya kurudi Bukavu, harudi Minembwe, harudi Bukavu. Kwa hiyo anabaki katikati, na kila leo wako wanataka kuforce na kuangalia namna gani wanaweza kupasua njia ili atoke kwenye hiyo pori na kujielekeza pale Bukavu. Habari zingine semekana kuwa amesha kujisalimisha. Habari zingine semekana kwamba nafasi ipo hajulikani, lakini kupitia televisheni yako La Voix d'Uvira TV tutaendelea kufuatilia kabisa na kujua kinachoendelea, tujue kwa sasa yuko wapi. Je, amejisalimisha? Je, tayari wamepata njia kwenda Bukavu au namna gani? Mshangao wa raia sasa, kwa nini tayari Minembwe imekamatwa na vijiji vingine na hapa mjini Uvira kunakuwa na wazalendo wengi na wengine wanapatikana pale maeneo ya Luvungi.
Lakini bado kabisa hawajaonyesha sura ya kutaka kuforce na waanzishe vita ili watoboe moja kwa moja waende Bukavu. Kwa hiyo mtazamaji wa television La Voix d'Uvira TV, hayo ndio ambayo tuliweza kuandalia kwa siku ya leo. Tayari kabisa naona watu wengi wanakuwa kabisa wakituandikia message na kutuambia gisi kazi zetu zinaendelea kupenya kwenye masikio ya watu, pia kwenye macho ya watazamaji wetu. Kwa hiyo basi tuko na nafasi ya kwenda kuwashukuru na kuwatakia usikilivu mwema. Hapa ndipo tunakomesha kabisa taarifa yetu ya habari, kwa kuwa tuliweza kuandalia kuhusu kuingia rasmi kwa wanajeshi ama wazalendo pale maeneo ya Minembwe baada ya mapambano ya siku 7 mfululizo ambayo iliweza kufanyika. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya, nikutakie usikilivu mwema. Taarifa zingine zetu za hapo baadaye utazifuata hapo kesho. Mimi na wewe kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwaherini.